Of course hii inaweza ikasound funny kidogo baada ya ngoma ya Rayvanny pamoja na Harmonize walioshirikiana kuachiwa usiku wa kuamkia leo. Ngoma inaitwa Sensema, na hiyo ngoma bwana imekuja kuzua mambo mengi mitandaoni. Watu walikuwa wanatarajia labda ngoma ikitoka kutakuwa na hype nyingi, lakini pia watu watafurahia combination ya hawa watu wawili, lakini cha ajabu ni kwamba ngoma imekuja na malalamiko kibao. Imagine hii ngoma amekuja kuposti Baddest 47, moja kati ya rappers na wasanii kutokea Tanzania. Yeye amekuja kuandika hii hapa: wazee, imekuwaje? Nipeni majibu, au mimi idea ilikuwa kubwa kuliko mimi? Wasanii wenu wameanza kutoa nyimbo za watu. Akawa ameweka emoji ya kucheka, akaweka tembo pamoja na chui, afu akaja kusema haya, mafanikio mema na nyimbo yenu. Yani imagine hii ngoma ambayo wametoa Harmonize pamoja na Rayvanny ni ngoma ambayo Baddest alishaifanya na Rayvanny pamoja na Zombie. Hii ngoma inaitwa Sensema na inaimbwa the same thing ambapo inaimbwa kwenye ngoma hii mpya ya kina Harmonize na Rayvanny. Sasa ni kitu ambacho Baddest amekuja kuzungumza na kusema au mimi ni msanii mdogo, idea ilikuwa imenishinda, yani idea ilikuwa kubwa kuliko mimi, ndio maana S2kizzy ameamua kuwapa wasanii wakubwa hiyo idea, kwa sababu ukisikiliza ni kitu kinaimbwa vile vile, the same thing, yani anavyoimba Baddest ilivyoanza kwenye ngoma yake na hii ngoma inavyoanza kwa Harmonize na Rayvanny inaimbwa vile vile. Kwa hiyo ni copying and pasting, yani hiyo tunasema ni kitu imechukuliwa hapa imepelekwa hivi, sio kwamba imemodifyiwa kidogo, imewekwa vile vile ilivyokuwa. So ni kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi na kusema wasanii wakubwa kama hawa jamani, kweli wanaanza tena kuibiana ngoma? Hapana bwana, sio kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Alafu mngekuwa mna uwezo wa kumweka hata Baddest mwenyewe kama mliona kama ngoma imemshinda, mngemweka humo ndani ikawa ni Baddest, Harmonize pamoja na Rayvanny. Sasa hichi ni kitu ambacho watu wengi wamekuja kulalamika kwenye comment section na kusema kwamba da, hii imewashushia credit kama wasanii wakubwa. Niambie kwa upande wako kwenye comment section una mawazo gani kuhusiana na hichi kitu ambacho Harmonize, Rayvanny wamekifanya kumaibia ngoma Baddest 47. Mimi naitwa Lucy K Papio, moto kabisa.